Wakenya wako na matatizo, mimi nitaongea hiyo matatizo ambayo Wakenya wako nayo. Maana nimepewa platform. Hii platform ambayo nimepewa na Kenya is a privilege. It's not my right. But as long as wamenipa hiyo privilege, nitaitumia vizuri sana. Nitaongea. Mahali kuna shida, kama CBC kuna issue, mimi nitasema. Kama SHA iko na issue, mimi nitasema. Kama watoto wetu kwenda Haiti kwenda kufia kule ni makosa, mimi nitasema. Kama pesa ya ugatuzi haikuji, mimi nitasema. Kama kuna watu ambao wana misadvise the president, mimi nitasema. Wengine hawajachaguliwa, lakini wako na mdomo mrefu sana. Hata wajumbe, MPs, ministers wanawaogopa. Au pia wanataka mimi niwaogope? Mwanaume anazaliwa mara moja, mwanaume anakufa mara moja. You cannot live in fear forever. Can the president just govern Kenya kutumia katiba? Asikuwe insecure kwamba una instill what fear in people so that you can govern them. You can just govern democratically. Watu waongee vile wanataka, and you still be fine. Sema nitaongea, najua atatuma watu kunikujia, labda watakuja kuua mimi. Mr. President, I don't care. You can even kill me today. Mimi sijali. Bado uniue, usiniue, I'll still die. So mimi nitaongea tu. Na mimi I've always spoken. Hata ukiuliza kina Matiang'i wakote wakati nilikuwa RC, I always spoke my mind. Nilikuwa naongea na wanajua mbona wako ni harass. President Uhuru mwenyewe nilikuwa namwambia, "Your Excellency, hapa tumefanya hivi kama Rift Valley," na anasikiliza na anakubali. And we made a lot of progress. Sasa kusema kwamba you have got opinion over everything, yule mwenye anadiffer na wewe unamharass. Vile wanapanga tu harassment na hii wajinga ya Trans Nzoia wanajifanya viongozi kuja kusema propaganda hapa kwa sababu wana set stage ati waweke platform sasa nikuja nikuwe harass. It's completely useless. Haina website. Lakini utawala wa Kenya ikiendelea namna hii, wajue kwamba kutakuwa na mabadiliko kweli kabisa. We're just giving them feedback. Ukitaka kusikia wasikie, kama hawataki kusikia ni shauri yao, but we mean well. Kama kuna shimo mbele, mtu akikwambia kuna shimo, usema anakukosea. Rafiki yako anakuambia hakuna shimo, wewe ndio unaingia kwa shimo. Adui yako anakuambia bwana kuna shimo, kutoka kwa hiyo shimo, nani atakuwa amekusaidia? The person you consider to be the enemy. And some of us wanafikiri ni maadui, actually at the end of the day wanaona kumbe we mean well more than those people ambao wanaenda kuwadanganya na kusema fanya finya Wakenya, ongeza tax, fanya hivi. Hii vita wananipiga yote ni mambo ya Luhya unity number one, then number two, mambo ya Mau Forest. Ile ndio kwa Mau Forest wanaamini.